Ya, na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze tiba ambayo ni nzuri sana. Kuna tatizo moja inajulikana kama visunzua. Of course hiyo ni Kiswahili, lakini Kiingereza inajulikana kama genital warts. Kwa hiyo naongelea visunzua vya sehemu za siri, genital wart. Genital wart ni tatizo kubwa. Hivi ni vijiuvimbe vidogo vidogo ambavyo hujitokeza katika sehemu za siri ya kwa mwanamke ama kwa mwanaume, hata katika dhakari kwa mwanaume inaweza ikajitokeza. Kwa hiyo ni vijivimbe vidogo sana, vinakuwa vifupi sana. Ya, na mara nyingi visunzua ama genital warts husababishwa na human papilloma virus, yani HPV. Ya, hawa ni virus ambao hushambulia mtu na inaweza ikatokana na maambukizi ama vinaweza vikaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja na kwenda kwa mtu mwingine. Unaona, kuna visunzua ambavyo vinaweza vikatokea kwenye vidole vya mkono, usoni na sehemu za siri. Vyote vinasababishwa na virus. Sasa leo tunataka tuangalie visunzua za sehemu za siri ama genital warts ambao husababishwa na our human papilloma virus. Naenda kukuelekeza mimea ambayo ni nzuri sana kwa tatizo hili na unaweza ukajaribu na kujaribu na kujaribu mpaka pale utakapopata matokeo mazuri ama mpaka utakapopona. Mmea namba moja ambao ni nzuri kwa tatizo hili ni pamoja na majani ya mchaichai. Majani ya mchaichai. Mimi nina majani ya mchaichai makavu makavu, lakini wewe unaweza ukatafuta majani ambayo ni mabichi, inakuwa na nguvu zaidi. Sasa ukishapata yale majani ya mchaichai, yani lemongrass, inatakiwa usage upate juisi yake, ya juisi nzito kidogo. Kwa hiyo unaweza ukachuja ya kwa namna hiyo, then una apply topically, unapaka katika tatizo husika moja kwa moja. Inaweza kukusaidia sana. Majani ya mchaichai hujulikana kwa kupambana na virus vizuri sana. Vina phytochemicals ambazo ni nzuri kwa kupambana na virus ama genital warts. Kwa hivyo unaweza ukapaka asubuhi na jioni kila siku, ukapaka hiyo juice, then unaweza ukaweka ka bandage fulani hivi ili ama ukafunga ili dawa iendelee kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukatumia mara mbili kwa siku mpaka pale utakapopata matokeo mazuri, ama unaweza ukatumia mafuta yake, mafuta ya lemongrass ama mchaichai, inaweza ikakusaidia sana. Na mmea namba mbili ni pamoja na garlic, yani kitunguu swaumu. Garlic, vitunguu swaumu. Ya, chukua vitunguu swaumu vya kienyeji, chukua vipunje kama viwili, then saga vizuri upate ile juisi yake kidogo tu, then apply ama paka pale penye shida moja kwa moja. Ni nzuri sana kwa sababu inapambana na bakteria pamoja na virus. Hii ni antibiotic moja nzuri sana katika kupambana na genital warts. Unaweza ukapaka usiku tu, unapokaribia kwenda kulala, ukishaoga unapaka, unaacha inakaa dakika 15 hadi dakika 30, yani sasa na nusu saa, then unanawa ama unaosha, itakusaidia sana. Lakini tiba namba tatu ni pamoja na apple cider vinegar. Apple cider vinegar ni kali by nature, kiasili ni kali na ina citric acid. Ni nzuri sana kwa kuua virus ama kukausha. Unaona itaenda kukausha vile vijuvimbe. Kwa hivyo unaweza ukachukua apple cider vinegar ukachanganya na white vinegar kidogo tu, kifuniko kimoja apple cider vinegar, kifuniko kimoja cha white vinegar, then unazichanganya vizuri. Paka pale ambapo pana shida, paka kwenye hivyo vitu kwa umakini mkubwa sana. Utakuwa utumie tiba hii usiku peke yake, usiku peke yake. Kwa hivyo ukishapaka vizuri, alafu funga eneo lile, alafu kesho asubuhi oga vizuri, uendelee na shughuli zako. Tumia mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Mmea mwingine pamoja na aloe vera. Unaweza ukachukua aloe vera gel, ile nyama yake ya ndani, then unapaka kwenye eneo moja kwa moja. Unaweza ukapaka kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni baada ya kuoga. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza tiba ambayo ni nzuri sana kwa genital warts ama visunzua sehemu za siri, na hii itakusaidia sana. Tumia hizo mimea mpaka pale utakapokaa vizuri, lakini kama una swali lolote, basi usikose kuuliza, lakini pia kucomment hapo chini ili niweze kukuelekeza zaidi. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asante na tukutane katika video nyingine. Bye bye.